Ukistaajabu ya Marion Naipei utayaona ya Queen Nadia. Oh my God, a South African content creator woman mwenye sasa hivi ameweza kushtua ulimwengu baada ya kujizolea followers milioni 1.5 within one day. Guys, imagine sasa hivi wanawake wote duniani, my friend, wengi wenye wako na tabia kama za huyu msichana wameanza kutengeneza content similar kama zake. Watu mnajua, mtajiuliza ni content gani hii yenye inafanya mwanamke ana trend namna hii mpaka anafanya wanawake wengine wanakopi vile anafanya content. Huyu mwanamke, ladies and gentlemen, si kando tu na kucreate content, huyu mwanamke anatengeneza mapesa, anatengeneza pesa mingi sana kupitia hizi mavideo zenye anapost kwa Facebook. Ladies and gentlemen, imagine huyu msichana inasemekana ya kwamba anachukua video zake anapost kwa Facebook akiwa anaonyeshana kitu chake cha kukojoa. Unaona, anaonyeshana kitu chake cha kukojoa bila suruali. Unaona zile videos zenye na ambazo amepost, kila mtu mwenye ambaye anaziona anaona video zote kutoka mwanzo mpaka mwisho, anaenda kwa video next, anaenda kwa video next, alafu akimaliza ana recommend mtu mwingine. Unaona, sasa you can imagine watu wote wenye wameona hizi video, huyu akiona ana tell a friend, tell a friend to tell a friend, tell a friend to tell a friend. Yani huyu msichana, my friend, let me tell you, kando na kupost kitu chake, unaona, watu waone, analipwa na Facebook, guys. Huyu mwanamke ako monetized na Facebook. Unaona, jambo ambalo linashangaza Wakenya, jambo ambalo linashangaza dunia mzima. Yani watu wanashangaa, badala huyu mwanamke hiyo akaunti ikuwa imebaniwa, ako monetized. Imagine, pesa zinaingia, pesa zinaingia. Wanawake wenye wanajiuza wameona njia mwafaka, my friend, ni ya kupost kitu chako kwa mtandao, kwa sababu haita kucost chochote.
Yes, I'm crying. The video I just watched now is so emotional. It's so emotional. Facebook, you have done well. You have used this platform to be helping people. Facebook, you have done a great job for creating this app, especially for the needy. Facebook, Mark, you have done well. God bless you. God bless you. God bless you more. This Facebook have helped a lot of people. Facebook have taken a lot of people from poverty to richness. Facebook, this app you created, you have used it to done a great job. You have used it to help so many people that is in need. Facebook, you are too much. Facebook, you are too much.
Imeshinda yule mwanamke mwenye amesimama huko Koinange anatega the whole night, ama akilalwa analalwa na kitu kubwa na anapewa 200. Huyu mwanamke yeye akulwi, afanywi chochote, yeye tu ni kuonyeshana tu kidogo hivi na anafunga, kuonyeshana tu kidogo hivi na anafunga, na pesa zinaingia. Just imagine. Sasa hivi mahali imefika, kama wewe ni mzazi na unanisikiliza na watoto wako wako kwa social media na ni wadogo, wacha nikuambie, hii social media hii, hii social media hii yenye mnaona hii haita accommodate watu wameokoka na wapenda ngono, haita accommodate. Itabidi watu wameokoka watoke social media, itabidi watu wenye wameokoka watoke social media kwa sababu social media sasa hivi, wacha nikuambie, it's about making money. Hata wenye hii app, wacha nikuambie, wanafurahishwa sana na jinsi ambavyo huyu Queen Nadia anafanya kazi yake kuliko content creators wengine, kwa sababu sasa hivi the world is shifting.
Hii mambo ati ya kufanya content za kuchekesha watu inapitwa na wakati. Watu sasa hivi wako na stress, wacha nikuambie, wanataka watu wa kuwatoa stress. Na wanaambia huyu Queen Nadia, "Please madam, continue, continue what you are doing. We are stressed. Please relieve us our stress." Imagine, ladies and gentlemen, ni uchungu, ni uchungu sana, ni uchungu sana hata kwa mzazi kuona binadamu wanasherekea usharati, eh? Dhambi imekuwa kitu cha kushangiliwa badala watu watubu. Imagine, badala watu watubu, watu wanasherekea na pia kufurahikia watenda dhambi. Nimeshangaa kuona jinsi ambavyo wanawake wengi wamejitolea, mpaka wamama wameanza kuonyeshana vitu vyao peupe bila ya kujali ya kwamba watoto wao wanaweza wakaona. Dunia inaelekea wapi? Dunia inaelekea wapi? Juzi muliona hapa hivi juzi, Marion Naipei wakati alianikwa akatetewa na Geoffrey Mosiria. Wakenya karibu wamalize Geoffrey Mosiria kwa sababu ametetea malaya. Yaani Wakenya wakasupport boy child kwa kuanika huyo mwanamke, kwa sababu Kenya wale watu wanapenda ngono ni wengi. Kwa hivyo unapozuia watu wenye wanaanikana ngono kwa mitandao wasipost, ni nani atakuwa anawasupplyia ngono? Na ili hali watu ama Wakenya wamezoea kunyonga na video za ngono ama za utupu, unaona? So ladies and gentlemen, as we speak right now, Kenya tumeshangaa sana kuona wakati Prophet Kanyari alichukuanga Marion Naipei akamleta kwa kanisa yake, akampatia 50,000 na akamfanya mshirika wa hiyo kanisa. Kumbuka hiyo kanisa ya Prophet Kanyari, huko ndiko na mahali ambako evildoers wote nchini Kenya wenye na ambao wamekuwa wakifanya dhambi huwa wanapotelea huko. Niambie, ni kanisa ya Kanyari peke yake utakuta mtu anavuta sigara, anatoka hapo ndani kwa kanisa, anatoka hapo nje, anavuta sigara, anarudi ndani. Ni kanisa tu ya Kanyari peke yake. Kanisa ya Kanyari ni kanisa yenye utapata Kanyari baada tena ya kusaidia huyo Marion Naipei, alafu kidogo kidogo video zake za 3 years ago, akifanya kazi ya kunyongesha watu kwa zile mapon hub huko hivyo kwa online kuweza kuleak. Prophet Kanyari anaambia huyo msichana, juu huyo msichana bado alikuwa amekuja kwa hii Sunday service imeisha, anamwambia, "Usijali Marion, nimeona tena video zako zimeleak, usijali, hizo video nimeziona moja kwa moja, nimeziona mpaka vile unainua miguu juu." Imagine huyu ni prophet mwenye na ambaye afai kuona video za uchi, yeye ameziona zote one by one, knowing very well according to the Bible haufai kuona video za ngono kama wewe umeokoka, lakini yeye anasema uwanga hajaji, na baada ya kuona hizo video yeye ako right kusema kwamba huyu msichana alifanya hizo vitu miaka 3 iliyoisha, na mtu hubadilika. Unaona, so vitu zenye ulifanya kitambo zisifanye watu wa kujaji nazo. Unaona, hakuna mtu akoseangi na Mungu anakuanga free. Wakati umefanya dhambi na umeamua kuokoka, unakuja tu kwa Mungu na Mungu anakuponya. So huyu msichana ameamua kuokoka.
Na kuna watu walinipigia simu jana wakawa wanani threaten sana wakitaka niachilie my sister ambaye ako hapa, anaitwa nani?
Marion Naipei.
Marion Naipei. Na nikasema hata kama ni kuisha, tutaisha na yeye.
Hallelujah.
Tutabaki na yeye.
Oh yes.
Maana watu wanataka kumtroll saa yote kwa sababu ya videos ambazo zimeleak.
Akiwa ameinua miguu juu. Hizo video hata mimi niliona. Na niliona zote. Kwanza zilikuwa natumiwa na watch, nafungua naangalia tu. I just take time, naangalia, naangalia, inaisha. Narudisha nyuma tena naangalia, naangalia, naangalia. Marion, mimi video zako niliziona vizuri. Nikaona kila kitu in detail chenye ulikuwa unafanya. Lakini hiyo ilikuwa 3 years ago. Today afanyi hivyo tena. Na wewe unacheza na maisha vile imekuwa ngumu. Huyu ni mama wa mtoto mmoja. Mama mengine mimi I don't judge people. Unaweza kuwa umeshiba na unafikiri unaweza judge watu. I don't judge people mimi. I don't judge people. Na mimi yes nitisha hiyo. No. Haiwezi. Sasa kwa nini ujudge Naipei? You're not supposed. Na past yake. Sema amen. Tutasimama na yeye. Nimwambia atafute biashara yenye anataka. Nitalipa any business. Unajua watu wanataka niokoke sana. Mimi hata hii suti navaaga nikiwa kwa madhabahu. Mimi Monday niko kazi, Tuesday niko kazi, Wednesday niko kanisani, Thursday niko kazi. Maana sitaki kuwa mzigo ya washirika wangu, kuwaombaomba pesa na kuwadanganya wamerogwa ndio wanipatie pesa. I don't want.
Hivyo ndivyo Prophet Kanyari anaambia wafuasi wake. Unaona? Na shangaa na hii nchi yetu ya Kenya, nashangaa sana. Nashangaa wazazi wenye na ambao mnanisikiliza, mko na watoto vijana, mko na watoto wasichana. Guys, mtandao, wacha nikuambie, kama wewe ni mzazi, my friend, let me tell you, please, unafaa kuchunga vitu zenye watoto wako wana consume. Nimeona juzi watoto wadogo sana, my friend, wananyonyana midomo, kakijana na kamsichana kanamea matiti, wananyonyana midomo, wananyonyana ulimi, na watoto wengine wako hapo wamewazingira, wanaona wakiwapigia makofi. Imagine, ni vile tu siwezi nikaeka hapa guys video kama hizo, but ziko ziko ziko, ladies and gentlemen. Kama sasa hivi mtandao wameamua sasa watu washarati ndio watakuwa wanakuja ku display vitu vyao vya kukojoa. Ladies and gentlemen, dunia inaelekea wapi? Dunia inaelekea wapi? Mwanamke ku gain 1.6 million followers kwa Facebook guys, amevunja rekodi, amevunja rekodi. Views, my friend, zinaongezeka kuongezeka, views zinaongezeka kuongezeka, na pesa huyu msichana naye anatengeneza, lakini watu wanasema we kwenda huko. Wengine wanamtusi, watu wameokoka wako pale kwa comment section wanamtukana, wanamwambia wewe ni mjinga sana, hata kama unatu screenshotia vile unatengeneza pesa huko kwa Facebook, haja gani utengeneze pesa na kitu chako kimeanikwa na hizo video zenye umeweka kwa mtandao? My friend, let me tell you, kuna watu, my friend, walianza kufanya umalaya kitambo sana na wako itengenezanga pesa, lakini wakati wamekuta internet imekuja kuwapatia kazi rahisi, unapost video zako na unatengeneza pesa kwa njia rahisi bila ya kulala na mtu yoyote. Mbona usitengeneze pesa? Ni nini kinakuzuia wewe kutajirika? Wewe utaishi maskini ukifurahisha watu? Guys, ile idadi ya wanawake wenye na ambao guys wamejitokeza pia kufanya vile huyo msichana mwenye na ambaye anajiita Queen Nadia TV anafanya, hey, ni wengi sana, ni wengi sana. Wanaume wanaongelelea saa hizi Facebook mzima, my friend, hauwezi ukascroll mara tatu bila kukutana na any screenshot yenye inaongelelea kuhusu huyu Nadia. Kila mtu sasa hivi anaongelelea Nadia. Just imagine. So mimi kama Jackson nimeweza kusema lazima nitakuja kuongelelea hizi story kidogo, nisikie maoni yenu nyinyi wa Kenya ni gani, kwa sababu I am telling you guys, kumbe watu huku nje ni washarati, ni kujificha, wanakuanga wamejificha. Ndio mtu achukue kamera, imagine, akuje afungulie watu kitu chake namna hii na post na asione haya.
Huyo mtu ni yapi amepitia, ama ni mangapi amefanya maovu yenye na ambayo sisi hatujui ni mangapi? So ladies and gentlemen, Mungu atuokoe, manake dunia mahali inaelekea, ladies and gentlemen, inaelekea mahali pabaya sana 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 sana. Unaona, Mungu tu ni atusaidie, kwa sababu mimi siwezi bila Mwenyezi Mungu. Unaona? So thank you so much guys for listening. Let me hear your views there on the comment section. Like this video. Until next time, God bless you. Bye bye. Jackson hapa.
Kuna video niliwatolea hapa online nikawambia opportunity zenye ziko online ni za wasichana kunyongesha tu. But sikuona watu wanatusiana, watu walinyamaza juu wengine wanajua ni ukweli. Na nikawauliza kwa hiyo video, surely sikatai uko biashara na I'm not against your business, but what if hizo video family member wenu ama wako apatane nayo, ama wacha hivyo mtoto wako hata tuseme maybe after 10 years ama 20. Do you know hao watu wako na guts za kuingia mpaka live Telegram? Kuna website mingi sana wanaingia live, wananyongesha tu. Wacha niwaambie, mtu asijifanye victim. Kitu ya kwanza, we unajua kuna mtu ataingia tu hapo ako na simu ingine ana record na wewe uko hapo. Ezi wacheni niwaambie, unaona mtu mwenye ananyongesha live online, huyo si mtu ana deserve any sympathy, lakini utaona mapoko, nisitumie hiyo jina, utaona wale watu wanasupport usherati wakisema msimjudge, ni shetani. Watu waache uvivu ya kuzungusha melon. You can do anything. Hata ukiwa na 10,000 kuna biashara utaanza. Unaweza uza mayai, uanze na tray tatu. Ukiwa na 10,000 hata hizo ni pesa zinaweza weka grocery. Si muache uvivu ya kuhustle. Eh? Aibu ya kuonekana na bucket ya melon ama ya mayai na ya kuonekana uchi. Na si ati uchi ziko appealing. Tuongee reality. Ongelesheni watoto wenu muwaulize. Hizi vitu zikionekana online, are you ready for the shame? Juu unaona watu wanajifanya victim for nothing. Nani ameposti hizo video? Video yenye unaona mtu ako live anawanyongesha tu hata na confidence mpaka shetani anawaogopa. Unajua kuna watu shetani anawaangalia hivyo anaona hawa watu waache kuwekelea shetani. Najua kamati ya roho chafu itasema naoneana. I'm just creating awareness. Wewe kama uko sawa, unaona hizo vitu zako zikijulikana, usikuje ati yeye analialia anataka sympathy. Wacheni usherati na muache kuosha usherati. Unajua niliona hypocrites. Kwanza kuna mtu aliniandikia paragraph ati wewe sijui unaonewa. We, mimi nimekutuma. Do you know mimi mtu hata akuwe amelipa dowry siwezi kutumia picha. Woi, woi. Labda nikiwa nimevaa kila kitu. Mimi siwezi hey, kwanza ukiniambia ati nitoe nguo nijipige picha. Do you know, niliona wanawake wengine wakiargue. Unajua unaweza kuwa na mwanaume mwenye unapenda akuombe picha. Mwanaume mgani anakuomba picha ukiwa uchi? Kwani ni cult? Kwani mnadatingi jini? Hey! Ati toa nguo zote nipigie utume. Unless mnadate wachawi, hiyo ni cult. Kama tiaro chafu. Mumeosha usherati mpaka watu hawaogopi. Sasa hii ni kama ati kama mtu kakipatikana na kitu weird, tusimame na yeye ni shetani. Kwani huyu shetani, shetani hata anawaogopa. You are the devils. Wacheni tabia mbaya, watu waache immorality. Immorality haina trophy. Watu waache uvivu ya kuhustle. Eh? Ukiwa na pesa kidogo tu unaanza biashara kama tiaro cha. Walai, wacha nikwambie, even your parent, no one cares. Especially kama ulikuwa unawapea support na imefika place umeenda down, uwapei support. Utafanyiwa madharau, utajua chips ni viazi. Utaignoiwa na kila mtu. So think about your mental health.
Leo nini imechange?
Yes. Eh?
Leo mada imechange.
Leo hakuna stori za mechi, tuna create awareness about mental health. By the way, nimeongea na watu wengi, aki people are going through a lot. Ya mechi lazima tutaongea, hii topic lazima, hii topic ni mrefu. Za mechi zinakuja baadaye. Tuna create awareness ya mental health. Za mechi zinakuja.
Sasa
By the way, wanawake wenye mnataka kukuwa na tight pussy mnione, napeleka watu kwa gynecologist. Na leo nilikuwa naongea na gynecologist wengi wa county different. We, na nimekuja kurealize hiyo procedure ni very expensive.
So mkuje niwapeleke, ni only 50,000. Kama unataka pussy yako ikuwe tight, unataka bibi yako akuwe poa, instead ya kwenda kuhanya nje, ukuje nimpeleke kwa gynecologist. It's a minor surgery anafanyiwa, anaenda home. Healing period ni 4 weeks, ako sawa. Na unapeanga dawa za painkillers. So kama unafanya kazi kwa ofisi unaweza manage kwenda, si au struggle au strain. Yeah. Sahii niko rentals juu ya land dispute. Wa Ken, pole. Watu wanakapitia. Guy, usijali. So mkuje juu nilikuja kurealize wanaume wengi ucheat, unaenda unapepetana, unaona ni kama huko ni kubaya kuliko kwako, na kitu nimekaa mkurealize, I think hao watu wenye I think maternity, wale watu wanashonana, watu wakizaa wanastahili wakuwe gynecologist. I think we are going to change it. Gynecologist ndiye anastahili kushona wanawake wakizaa. Walai watu wako na tear inside, watu wengi sana. I have done my research. Hey, ni kama hata Kenya hakuna gynecologist wengi, so ngava haiwezi manage. Haiwezi weka hosi kila hosi gyna mmoja akishuadi. He, unapata si unapata, unajua hiyo procedure ni gyna tu anaweza kushona ndani. So unapata umeshonwa juu juu. Yeah. Watu wengi wako na tear. Watu wengi napeleka kwa gyna wako na tear. I think almost wote, hakuna mtu ana tear. It's a wake up call. Guys, kama uko na bibi na una pesa za kuwekana, tafuta 50,000 nipeleke bibi yako atengenezwe akuwe fiti. After hapo mnapepetana, mnasikia Mechi inakuwa poa.
Esther.
I'm talking to married people. Yes, Jamie.
Hii tear ni gani? What do you mean by tear?
As in ukipata mtoi unaweza pata tear inside.
Kuraruka ama?
Yes.
Oh.
Alafu unajua utashonwa tu juu kwa sababu hiyo ndani kushona ni gyna tu peke yake anaweza shona. So unapata watu wengi wako na tear inside. Yeah.
Na inaponanga?
And I'm talking about it because I know. Na no wonder unaona wanaume wengi wanahanyahanya. Si unaona wanaume wanaenda kwa wasichana wa 22. Na kuna wengine wanasema hata hao wa 22 wameharibiwa na hizi vitu za stima. Juu as long as umezoea vitu za stima zinakaa za punda, obviously utakuwa loose. Na unajua hii looseness ya pussy si ati inaletwa na childbirth peke yake, ni genetic, age na childbirth. Alafu na hizo vitu za stima kwanza. Ni venye wazungu hawawezi weka kwa nguvu vitu za stima. Kitu ina vibrate na inakaa ya punda. We, utajipepeta nayo unasikia unaingiza hewa ndani. Naweza shonewa wangu kabaki kakukojoa peke yake. Atakulwa anje utampepeta Eriko. Tiga wa. Kwani utampepeta? Wacha ni ufala. Eriko unakuanga na ufala. Hebu kwanza ni gift juu ya hiyo ufala yako. So, wacha nikwambie guys, I'm a woman. I know what I'm talking about because I have kids and I know what I'm talking about. Now let me tell you, forget about the stupid motivational speaker. When you watakwambia you are okay, no, no one is okay. Usidanganywe na kamati ya roho chafu. I did it myself and I know what I'm talking about. It's a minor surgery. And sawa. Tap tap guys. So bibi atarudi tight excess. Mnapepetana, mnaangaliana, mnacheka. Mechi inakuwa fiti. Na do you know what? Kuna watu hata wana prefer wanafanyiwa hiyo surgery hata before wapate watoi. Juu unasikia ni genetic bado. So unaweza sikia hata hujapata mtoi na bado unafeel. Kama unapenda mechi, unapepetangwa saa ngapi ama mchana? Sipepetwi baba. Muriuki, mimi sipepetwi, sina mtu wa kunipepeta. Sitaki usherati. I think no one is good for my mental health. I just need to stay alone. Hii mwaka ni yangu ya resolution. I'm thinking about my mental health. Ectopic pregnancy iko na, ngoja, iko na uhusiano na hiyo shida zi. Hiyo inakuanga tu bad luck. Yeah. But watu waende watengenezwe pussy. Environment ikiwa fiti, hakuna mtu atakupepeta sijui 40 minutes. Hakunanga kitu kama hiyo. Hiyo hata unaanzia kwambia bibi aje. Oh, wacha nikwambie. Wacha hata niketi chini.
Listen, listen. Let me tell you, eh? Huwezi mwambia anakaa vibaya. Utamwambia babe, uko sawa but ni kama huyu hii mara ya mwisho ukipata mtu huyu kushonwa fiti, unaweza enda kwa gynecologist, hawezi kasirika. Utamwambia hiyo procedure ni poa. By the way, do you know after hii procedure mwanamke una enjoy mechi like crazy? Yeah. Nifunze kukatia dem. Wewe sasa, fake rasta. Who is that ananicall? Msichukue namba mwanze kunipigia na niko live. Nifunze kukatia dem. Let me tell you. Usichokoze msichana ukimwonyesha uko after mechi, atakublock. Jua kudanganya msichana. Usionyeshe msichana unataka mechi. Hiyo ni red flag. Kama saa hii nimeblock watu sita. Mimi huwezi nichokoza uko ati unakaa wapi ni kama sleepover block. Esther, we ni crush wangu, naona unaweza nitolea kutu block. Ah, hey, kuna venye nakudai naweza taka to meet, alafu unipee mechi block. Niambie uongo baba, ambie msichana uongo. Mi si msichana kwanza, mimi hata siko hiyo ligi ya kuchokozwa na hiyo ufala. Mimi am a grown up woman. Kuna venye unaweza chokoza mwanamke. Wachani niwaambie wanaume, kuna venye unaona venye unachokoza msichana mdogo si venye utachokoza mama mkubwa. Wachani niwafundishe juu wanaume hamna mistari. Uwezi chokoza mwanamke unamwonyesha unataka mechi. Umeget? Ati Esther, wewe ni crush wangu, unaweza niokolea, niko na kutu. Block. Unakaa wapi? Ni come sleepover, block. Uko na Airtel, uniflash nikupigie nayo, block. Munasikia? Wacha ninunue minute ni kucall, block. Nidanganye, ngoja kidogo niongee na client na kucall. Usiniambie ni minute unapiga unanunua. Eh? Wa mwisho mwenye ako willing, wewe Pamela. Hebu nitapie Pamela, sita kublock. Utapata tu kamtu kamoja but utaipu mara tatu maximum. Listen. Kuna vitu stahili kuambia mwanamke. Eunice, thank you for the follow. Nikae huku chini hadi saa ngapi? By the way, usiwahi enda hata kwa mwanamke by the way. Usiwahi ambia mwanamke hizo vitu. Uko na Airtel ni kucall. Unakaa wapi ni come sleepover. Uko ati pika ugali na kuja na mboga. Pika ugali na kuja na nyama, block. Wanaume hamjui kuchokozana. Danganya. You are very beautiful. Nidanganya hata kama unaona mimi si mali. Danganya mtu you are very beautiful. Hivyo. Yeah, can we be friends? Danganya. We unajua unataka mechi but usionyeshe mwanamke ni mechi unataka. Tunajuanga mko after mechi, but the moment umenionyesha ni mechi unataka, najua unanibeba kama mimi poko. Block. Na sijasema mtu aingie inbox anichokoze na hii ujanja na wapea. I'm too smart for anybody. But kuna watu wako na mistari guy. Do you know kuna watu wako na mistari mpaka na T? Ah, kuna mtu unampea respect juu ya mistari peke yake. As in unamweka tu hapo mfrat juu ako na mistari fiti. Aya, kitu ingine, wanawake wenye mko hapa, mwanaume wote anakuchokoza lazima akwambie anataka serious relationship. You are not smarter than me. Yes. Ujue mwanaume wote anakwambia ile kitu anajua unataka. Mwanaume wote akikuchokoza lazima akwambiririe marriage. Mwanaume wote akikuchokoza lazima akuonyeshe atakuweka fiti. Hata kama alifanya harusi juzi, atakuonyesha alifosiwa kuoa bibi yake. As in, lazima akudanganye, I'm going to divorce my wife ndio nikuoe. Yes, lazima akudanganye. But a gentleman atakwambia yes, I'm married but I need you in my life. I just need a second relationship ama I want a second wife. Huyo ni mwanaume genuine na very gentle. Yes, a gentleman. But mtu mwenye anakwambia niko na bibi na simpendi, block. Niko na bibi na anipeangi mechi, block. Juu mimba alipata na osmosis. Niko na bibi na ajui kuoga, block. Mbona siamfunze kuoga? Niko na bibi na anakaa sura baya, unblock. Eh.
Lioness ni mkali lakini ushika mimba. And do let me tell you. That's why niko 39, hii mwaka nafika 40 na body count moja. Uwezi niingiza box, labda ni kumark nijue this is the man. Kuna venye utanichokoza nione huyu mtu ni mature. Lakini hii ufala ati nimetafuta ya BNB to come, block. Yes. Ah, unaweza niingiza box kama yani nimekumark. As in, kuna venye, do you know kuna watu wanakuchokoza mpaka unaona, yeah, he is a gentleman. Ako na discipline, ako na courtesy. Lakini kunionyesha tunataka unipepete. Mimi, hai. Si unidanganye mpaka nikumark. Wewe nitaku, ah, we, Ombogo wewe. Guys, hebu mtap tap. Si kuna mtu ameuliza hapa, ameniambia niwafundishe venye mtachokozana. Mimi na block watu kila siku. Wanaume ni makamu kurealize wenye wanajua kuchokozana ni like 2%. Kuna mtu anakwambia, "I'm married, I'm still with my wife, but I need you. As in, I need a second relationship and I need to make it official." You see, ni mtu mwenye anakwambia, "I'm going to marry you as a second wife." Yeah. Na si ati una sweat haga ukitafuta na unataka bibi wa pili uko na mashida. Let me tell you. Megwe, huku watu wanasema wewe ni wa bendera. Ooh! 100%. Mimi walai, wacha nikwambie, siwezi. I swear before one God. Siwezi. Hayo ni wewe unasema tu, hakuna mtu anaweza ni mistake na hiyo. Do you know mi nikiwa na mimba, nikiwa na labor pain, hata niende maternity nione mwanamke akiwa uchi natapikanga mpaka nazaa. So I cannot, mi siwezi kuwa lili, 100% straight. Mi napenda wanaume lakini nikuwe na mmoja tu. You are my type. Pete, petere, petelefo. Guys, tap tap. Nawapenda sana. Thank you for your support. Kama wenye wameniambia niwapee nini? Hebu kwanza mni gift. But before uni block, set celebration day. Nisha block watu, sweet boy. Tunaweza kaa fiti kwa beach pamoja. You see, mesh. Lakini at least yako imeenda shule. Hebu muangushe mistari. Eh, wanaume hamjui kuchokozana bwana. Eh, at least ama ni nusu sijashikanisha Ombogo, but mi siwezi kuwa hapo. Tunaweza kaa fit kwa beach pamoja. Eh, by the way, Meshi umeweza, si kabaya yako. Ya, lakini sasa kuniambia ati si nitafute ka Airbnb unitoe kutu na kublock. Sasa ukiweza pata your BF ni gay unaweza, siwezi mjudge, sina mwacha. Yaani BF ni, ngoja, boyfriend. Sasa mnafanya nini?